Hii ndiyo taswira kamili ya msichana huyu mwenye umri wa miaka 11 anayesemekana kudhulumiwa na babake kimapenzi mara kadhaa katika kijiji cha Barkalari huko Gem, kaunti ya Siaya. Msichana huyu amefikishwa katika hospitali hii ya Yala na makao ya kuwaokoa watoto ya Amani. Hii ni baada ya kuonekana kuwa ameanza kupooza kutokana na hali hiyo.
This girl never shared, the mother never knew. What happened is that now the person whom the father went to look for so that he could help him with some medicine is now the one who was revealing on what exactly happened. And the mother never took any step to see on how best the girl could be helped.
Licha ya kuwa babake ametiwa mbaroni, wasimamizi wa kituo hiki cha Amani wanasema kuwa mamake hajajitokeza kuzungumzia swala hilo.
I'm getting more worried when I see her the way she is walking, because she has difficulties. She cannot even take a shower for herself. And I think that it is high time the parents should now come up and tell us the way forward, because if such a thing has happened, one, why should you keep it as a secret?
Inasemekana kuwa visa vya dhuluma za kimapenzi kwa watoto wa kike vimeongezeka mno eneo hilo. Msichana huyu wa miaka 9 ni miongoni mwa wale walionajisiwa na babake ambaye alikamatwa na kufikishwa mahakamani baada ya tukio hilo. Diana Kendi, QTV.